Vipi, unazungumziaje matokeo ya leo kwanza na mchezo wenyewe kwa ujumla?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba tumefika salama na tunaondoka salama na kupata pointi tatu na magoli mawili. Hili ni jambo muhimu sana hasa kwa mchezo wetu ya ligi. Kila mechi sisi ni fainali. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Lile goli lililofungwa la pili unalizungumziaje ama tuliite jina gani lile?
Goli la letu sisi au goli la nani?
La kwenu ile ambalo Bernard alipiga faulo alafu Mzamiru akaiweka moja kwa moja.
Ile ni sabu yenye jicho, ni sabu yenye jicho. Kocha amefanya sabu na ile ile sabu ndio imezaa goli. Kwa hiyo ni makocha wachache sana duniani wanaofanya vitu kama vile. Kwa hiyo kocha amefanya sabu na likapatikana goli. Ni makocha wachache sana wanaofanya duniani mambo sabu kama zile. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la umuhimu sana kwetu. Ni goli zuri, tumefurahi.
Wanasema Geita ni kwamba waliwafanya mkawa mnapumulia mashine.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, wametufunga. Alafu pia ikiwa umebakia dakika chache na unaongoza, lazima ulinde goli lako. Ndio maana sababu zilizofanyika wameingia sana mabeki, watu wa kuzuia. Lakini mimi sijaona kwamba Geita sawa wamecheza mpira kama wadogo, kama unavyojua timu kubwa kama Simba ikicheza na timu yoyote inakuwa inakamia. Kwa hiyo na wao waonekane ili wapate ajira baadaye. Kwa hiyo wamecheza vizuri na nimewapongeza sana GEITA GOLD, wametupa changamoto, lakini mwisho wa siku kwamba kusema Simba ilichemka, hapana. Tumeingiza mabeki kwa ajili ya kulinda taji letu tuliokuwa nao, na Mungu amejalia tumepata pointi tatu na tunawapumulia wapinzani wetu.
Piga maswali, piga maswali pale.
Okay, kwa Simba hii sasa, kwa namna ambavyo mnacheza na mechi nyingine ya kimataifa, lakini baada ya hapo mnakutana dhidi ya watani wenu wa jadi Yanga. Mara mwisho mmepoteza hapa. Kwa namna ambavyo timu inaenda, unaiona wapi mechi hiyo?
Mechi ya mwisho ambayo ya kimataifa ambayo tunacheza Zambia imeisha. Kwamba imeisha vipi, sisi tunaenda tunachukua ushindi au hata tukitoa draw sisi tumepita. Lakini mechi ya tarehe 11 ya mtani matokeo yake yalikuwa haya ya Zambia tulivyompiga goli tatu katika pila maji, waingie wazame. Sisi tumempiga goli tatu na andale matokeo ya tarehe 11. Hiyo wapinge wasipinge, ni uhakika asilimia ni 100% tunashinda tarehe 11.
3-0.
Ya 3-0, 3-0, 3-0 tunashinda uhakika.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba ambao wengine pengine hawajaridhika na kiwango cha leo?
Mashabiki wa Simba ambaye hajalizika kiwango cha leo ajui mpira. Ajui mpira afu sio mwana Simba, huenda akawa ametumwa na vibwengo. Kwa sababu Simba Sports Club siku zote ni timu ya kubadilika na tumesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi ni kwanza na msifu kocha, ana mfumo mmoja wa kuingiza mchezaji ili azoee mechi, kwa sababu wachezaji waliokuwepo wote ni wazuri, ila tu benchi ndio linalowasumbua. Kwa hiyo wanavyoingia
Niambie baba.
Hongera kwa kuondoka na alama tatu, hongera kwa kuendeleza kuchanganya mbio zako katika kilele cha ubingwa. Mmecheza dhidi ya GEITA GOLD, lakini ndani ya dakika 90 Simba tukiona ile ubora wake ambao tumezoea kuona katika mechi iliyopita. Pressure nini kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ama kuelekea katika mchezo wa kimataifa?
Pressure kwa sisi kama sisi mashabiki si pressure hatuna, na wachezaji nao pia na uhakika watakuwa pressure hawana, kwa sababu huyu kocha ni mpya. Ni mpya, afu kocha mwenyewe kaja anaijua soka ni nini. Unajua akishakuwa mtu wa soka siku zote lazima uangalie kinachotokea uwanjani ni nini, kwa sababu kilichotokea mpaka hadi sasa hivi unachokiona uwanjani, umemuona mabadiliko aliyofanya kumuingiza Morrison ndani ya sekunde. Morrison kafanyaje? Faulu kapewa, tokeo lake kilichotokea ni nini? Ni goli limepatikana. Pia tusiwadharau wale wauza madini, sio watu wadogo, ni watu wamejiandaa vita na wamesajili vizuri na wana usajili mzuri. Lakini kwa mimi, kwa kumtupia lawama kwa kocha sasa hivi sina, kwa sababu mimi nina uhakika kinachofuata mbele ni kuna vitu vizito, kwa sababu hapa tuna mechi kesho kutwa, kesho labda kesho kutwa wanaondoka wanaenda kukutana huko Zambia. Wakirudi hapa tuna mechi ya watu kila siku wanahangaika na wanahangaika, wanalala, wanakesha wakiwaza Simba. Na sisi wenyewe tuna uhakika mbio za chura huwa zinaishia nchi kavu. Kwa hiyo sisi tupo kivita zaidi. Naam, au kuna lingine mwandishi?
Wewe binafsi hiyo unaizungumziaje? Kwa sababu ni nadra sana kwetu Tanzania kuona sabu kama ile ikijipa mapema mno.
Pasi kutoka
Faulo ile kutoka kwa Morrison kwenda kwa Mzamiru ikazaa goli.
Hiyo unajua mimi niwapeni kitu kimoja. Kitu kimoja mimi ninachokizungumzia. Unajua kitu kimoja, Morrison kama unavyomuona Morrison ile ni dhahabu, mguu wake. Ya, kwa sababu pale kuna watu, ninachokuja kukuambia, pale kuna watu wanaokuja kukaba nafasi za kina Chama, kina Miquissone, wapo watu wanaokuja kama mvua. Kwa sababu kocha kwa sasa hivi unachokizungumza, yani anakaa hapa anajiandaa.
Na akijiandaa, mimi ninachosema chochote mbele kijacho, iwe meli inataka imekuja na vichwa vingapi, sisi tunachohitaji ifanyeje? Izame, iende wapi? Iende chini tu, iende chini, isione hewani. Ndio tunachokifanya. Kwa hiyo mtu asizungumzie chochote, kwa sababu kuna wengine sasa hivi watabaki, ile mechi goli lile lilofungwa, ile goli lilofungwa lile, wamebebwa, pale pana Kamisa, pana Lazmeni upande kushoto kulia, wote wamesimama. Katikati kuna refa. Sisi tunachokiombaje, kila mtu ashinde mechi yake. Lakini mimi nawapeni taarifa, Yanga waengeze, tunaiomba TFF waengeze madokta upande wa Yanga endapo ikifika tarehe 11, kwa sababu tunaona machela zitakuwa chache.
Mimi nataka uniambie kuhusiana na kiwango cha Banda leo.
Kiwango cha Banda kwa kweli mimi siwezi kusema. Unajua kila msimu unapokuja kuna wachezaji wanacheza vizuri kiwango kwa siku, kuna mtu anaamka vibaya. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaamka nyumbani kwako unaushika mswaki unautumia, sometime unapotea. Kwa hiyo kwa leo hatuwezi tukatupa lawama yote.
Yeah, kwa hiyo leo tumecheza kikosi B, lengo letu kabisa tunasubiri wale wa Zambia tuwapige zao 5 nyumbani kwao, tunaenda mashindano ya kimataifa, then turudi kuwatafuta Yanga tarehe 11.
Yanga wanasema kutokana na kiwango chenu cha leo hamwashtui na wanaamini wanaweza kufanya makubwa sana siku ya tarehe 11.
Yanga wanashindana na Simba, sisi tunashindana na dunia, ndio tofauti kubwa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba Yanga amesema leo hatujapata ushindi labda mnono kama wao, sawa, sisi tunakubali. Lakini sisi tunashindana kimataifa zaidi, wao wanashindana na sisi. Hatuwezi kushindana nao.
Sawa, tunafahamu Yanga mnasema ni kawaida Yanga kuongoza ligi alafu baadaye nyinyi mnaenda kwa machampion. Msimu huu Yanga wamehakikisha, wamesema pale juu hawatoki mpaka mwisho, na hali ya hewa inazidi kuwa ni baridi sana, wanahitaji makoti. Comment yako ni nini?
Yanga wachezaji wao wengi wamewasajili miezi minne minne, kwa hiyo tukifika Disemba baada ya Christmas wote wataanza kudai mishahara, akina Aucho, akina Mukoko, akina Mayele, akina nani. Sisi tunalipa mishahara Simba, kwa hiyo tunasubiri.
Mmekuwa mkitia mkono kwenye kila usajili wa Yanga Africans. Tumeona mmemchukua Bernard Morrison, lakini sasa hivi bado mnapiga kelele kwa Aucho. Mnaamini Simba mnamhitaji mchezaji kama Aucho?
Aucho anaweza asipate namba Simba, na Simba mshindano wetu sio Yanga. Umeelewa? Yaani Simba tunashindana kimataifa. Tuulize wachezaji wa kina Lali, tuulize wachezaji wa kina Berkane, sio wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba hatuhitaji wachezaji wa Yanga, lakini kama wakitaka mishahara minono, wakitaka wachezaji wanafanya mazoezi kwenye swimming pool kama tulivyoonyesha Zambia, waje tutacheza nao kwenye swimming pool. Wakitaka chakula kizuri wanenepe kama ajibu, waje. Lakini sisi Yanga sio mshindani wetu. Sisi tunashindana na Azam. Umeelewa sio?
Mtibwa.
Azam wana gari zuri kama sisi, tunashindana nao, lakini sio Yanga.
Yanga amesema itapofika Disemba, baada ya Christmas kama walivyosema, watatoa kitu kizito kwa maana ya kumsajili Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Comment yako ni nini?
Shida ya Yanga ni kama wanachama wa chama fulani hawana elimu, hawana chochote. Mkataba wa chama unasema kwamba akirudi Tanzania lazima arudi Simba. Chama amesema anataka kucheza Simba. Wale wanadanganyana, waache waendelee kudanganyana kwa sababu ndio utopolo, ndio kazi yao.
Neno moja kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga.
Wasilete timu uwanjani.
Dabi ya kwanza na dabi ya pili imeenda kucheza Manara akiwa Simba, akiwa Yanga. Mchezo wa kwanza alishinda Ngao na sasa hivi anaenda kucheza tena.
Mimi Manara simjui. Manara ndo nani? Unamfahamu?
Labda yule mzungu wanamuita Marabu wa nani wapi wanamuita?
Manara ndo mchezaji gani? Alikuwa namba ngapi Yanga? Afsabali? Simba Afsabali?
Sisi hatuna sasa hivi.
No, mimi simkumbuki, samahani.